Naendelea. Allah, assalamu alaikum. Allah, bismillah.
Alhamdulillah, vipi hali? Salama, pole na safari. Karibu afande. Pole.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير ووفقنا دائما في خدمة الإسلام والمسلمين، واغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين.
Amin. Amin. Amin.
اللهم أعذنا من كل شر وضر، اللهم أعذنا من كل شر وضر، اللهم ربنا أعذنا من كل شر وضر، وبارك لنا في أمرنا هذا وأمور المسلمين أجمعين.
Amin. Amin. Amin.
اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin.
اللهم دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد.
Amin. Amin.
وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه إلا على الظالمين. ثم الصلاة بعد والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحbihi أجمعين. أما بعد، ولله الحمد kwamba leo nimepata fursa ya kutembelea kituo hiki cha kijana wetu Sheikh Othman Maiko hapa Buguruni. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Ni mwaliko wa kheri ambao nimeupokea na nimekubali, nimefika. Lakini kubwa ilikuwa ni kujenga mapenzi kati yetu na mafungamano mema, baada ya kuona shughuli zake ambazo nimekuwa nikizishuhudia katika mitandao, shughuli za khidma, khidmatul umma alislamia, shughuli za kutumikia umma wa Kiislamu. Amekuwa akifanya hivyo katika upande wa tibi, upande wa kusaidia watu katika matibabu, na jambo hili ni jambo la wajibu. Kujitibia ni wajibu, kujitibia ni ibada. Tadawa ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu jitibieni. Mkiwa na maradhi mjitibie na mtafute tiba. Na ni haramu mtu kuwa na maradhi akakaa bila ya kutafuta tiba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakujalia maradhi yoyote ila amejalia ndani yake kuwepo na tiba. Walikulli da'in dawa, na kila maradhi yana dawa yake. Na haya ndio maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata dhambi, acha maradhi ya kawaida, hata dhambi ambayo ni maradhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alituelekeza dawa ya madhambi hayo. Hal adullukum ala daikum wa dawaikum, je, ni kujulisheni juu ya maradhi yenu na dawa ya maradhi yenu? Alisema inna daakum adh-dhunub wa dawaakum al-istighfar, maradhi yenu nyinyi ni madhambi. Hayo ni maradhi ya kila mwanadamu. Kutenda dhambi, kukosea ni maradhi ya kila mwanadamu, lakini dawa yake nini? Dawa yake ni al-istighfar, kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna dhambi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasamei. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote zote, Mwenyezi Mungu anasamehe. Sasa ikiwa dhambi ndiyo maradhi yetu na dawa yake ni istighfar, pia na maradhi haya jismian, hisian, ambayo tulionayo na tunayoyapata katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea dawa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kana tabiban huwa binafsi, yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni tabibu, alikuwa anatibu. Hata leo zimeenea tunaita dawa za kisunna. Za kisunna maana yake ni kitu ambacho alielekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam au alikitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe au alikikiri mbele yake kwamba kimefanywa na hakupinga, watu wamejitibia kwa vitu mbalimbali. Kwa hiyo kujitibia ni jambo la wajibu kwa mu'min wa Kiislamu na mwanadamu yoyote yule. Akipata maradhi ni lazima ajitibie, ahangaike. Huu ni wajibu kwa kila mmoja wetu. Idhan, hii ndio kazi ambayo kijana wetu anaifanya na wengine mbalimbali ambao wanafanya. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Khairun nasi anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule ambaye anayewanufaisha watu. Anfa'uhum imekuja bisighati mubalagha, anawanufaisha watu sana, si kidogo sana. Na kijana huyu anafanya kazi hiyo ya kuwanufaisha watu. Na sasa nimesikia amenieleza kwamba amealikwa, anakuja Nairobi, anakwenda Nairobi Kenya, Mombasa.
Basi.
Anakwenda Mombasa, Kenya, Mombasa. Nadhani iko haja pia ukaenda na Nairobi baadaye.
طيب.
Ukimaliza safari ya Mombasa pia nenda Nairobi.
إن شاء الله.
Mimi nilifika Nairobi kwa mara ya kwanza na ujanja wangu wote huu. Nilifika Nairobi mara ya kwanza tulipomsindikiza Mheshimiwa Mufti kuchukua udaktari wake. Nilikwenda Nairobi.
نعم.
Lau si Mufti nisingekanyaga Nairobi. Kwa hiyo tukaenda kuchukua udaktari wetu tukarudi. Kwa hiyo ukipata nafasi pia uende Nairobi.
إن شاء الله.
Kwa hiyo anakuja Kenya, Mombasa kwa Jamaatul Khair ili kukutana na watu mbalimbali na kuona namna ya kuwasaidia. Hili ni jambo la kheri sana. Na Mombasa ni mtu wa habaib, mji wa habaib, wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini nasaba ya kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kiko Mombasa, watu wa kheri wako Mombasa. Walillahi alhamdu, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nikutakie safari njema, nikutakie safari njema ya kwenda Kenya.
شكرا.
Watakupokea vizuri nawe kama Mwenyezi Mungu alivyo kuwafikisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna watu amewaumba special maalum liqada'i hawaiji nas, kwa ajili ya kukidhi haja za watu tu. Yani kuna watu Mungu kawaandaa hao ni kwa ajili ya kutatua matatizo ya watu, ndio Mungu alivyowaumba. Ukiwemo wewe, Mungu amekuumba hivyo, basi endelea kufanya hiyo kazi ibtighaa mardatillah, kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si kwa kutaka radhi tu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia kutaka maisha na wala si haramu.
نعم.
Si haramu kwamba mtu ukamsaidia mtu akalipa au akatoa sadaka kwa namna alivyosaidiwa. Si haramu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi mnajua hadithu ya Ruqya, wakati masahaba wale waliposafiri, wakafika katika kijiji cha watu wa mji ule, fa abau an yudhayifuhum, wakakataa kuwafanya kuwa ni wageni. Masahaba wale, basi wale jamaa wamekataa kuwafanya kuwapokea masahaba, wakaendelea na safari yao. Huku nyuma yule mfalme wao akagongwa na nge, iwe nge iwe nyoka kwa riwaya tofauti, lakini hasa ni nge. Kilichotokea katika kuhangaika kwao, wakasema tunafanyaje, labda tuwakimbilie wale wageni waliopita ambao tulikataa kuwapokea. Sasa wanaweza kutusaidia wale, na huyu ndio kiongozi wetu ameshaumia. Wakawakimbilia wale, wakawakimbilia wakarudi. Waliporudi sahabati Rasulillah wakafanya ruqya. Ruqya ya kwanza ilikuwa ni hiyo, ambapo walimsomea yule surati al-Fatiha wakimpulizia, wakasoma wakasoma, akapona. Na baada ya kupona wale jamaa wakachukua mbuzi kadhaa waliokubaliana wakawapa, kwa sababu ya tiba aliyofanyiwa aliyofanyiwa yule kiongozi wao. Wakaondoka kurudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipofika kwa Mtume wakamuuliza kisa, wakamueleza kile kisa kilichotokea. Ya Rasulullah, ilitokea hivi na hivi, sisi tukamsaidia yule mfalme kwa kumsomea ruqya surat al-Fatiha akapona, tulimsomea Qur'an. Mtume akawaambia, nani kawafundisha mambo haya? Mmejuaje mambo haya? Basi chukueni chenu na mimi nipeni changu. Huyo mtume wa Mwenyezi Mungu, si Bontown bwana. Mtume alikuwa Bontown, anasema nipeni changu na nyinyi chukueni chenu. Kwa hiyo mtume akachukua kitu kilichopatikana na kazi ya sahaba zake katika kumtibu mgonjwa, kumtibu mtu. Kwa hiyo si haram. Na wale ambao wanawaambia watu sijui wanakula kwa Qur'an, lazima tule kwa Qur'an. Lazima tule kwa Qur'an. Hakuna kitu bora cha mtu kula kama Qur'an. Tule kwa Qur'an. Kama kule kwenye Biblia kule Paulo anasema waihubiriwe Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Na huku pia kwenye Uislamu tutakula kwa Qur'an. Na hakuna andiko linalotukataza tule kwa Qur'an. Hawa sahaba wa Rasulillah walikula kwa Qur'an.
Naam.
Wewe unasema mwalimu wa madrasa huyu yeye atakula wapi bwana? Anasomesha madrasa, ana watoto, ana familia, lazima alipwe. Si anakula kwa Qur'an?
Naam.
Leo tumeendelea zaidi katika misabaka ya Qur'an. Mtoto anashinda, anapokea mzigo milioni 10, milioni 5, dola 2000, dola 1000, anapokea gari, anapokea sijui bajaji, boda boda, anakula kwa Qur'an. Sasa unatuambia tusile kwa Qur'an, tutakula kwa Biblia bana? Sisi tutakula kwa Qur'an. Nao Biblia, nao watakula kwa Biblia. Kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kazi hii pamoja unaifanya pia kwa maana hiyo ya na wewe pia kutengeneza maisha ni jambo ambalo limethibiti na wala hakuna ubaya, na tuendelee. Hizi fikra ya kwamba mwalimu wa madrasa huwa anauza Qur'ani hazipo. Wanataka kutua na njaa makusudi, kitu ambacho hakijathibiti. Hakijathibiti hata kidogo. Lazima tuwaangalie viongozi wetu wa dini wale kwa kupitia Qur'an na tuwalipe kwa kupitia Qur'an. Imamu masaa yote anakuwa pale msikitini, vipindi vitano anasalisha, anaongoza ibada. Kama akiamua kwenda kufanya kazi, nani ataongoza ibada hii? Ni lazima alipwe. Kwa hiyo anapolipwa pale analipwa kwa Qur'an, maana ibada zote ni Qur'an. Kwa hiyo walilahi alhamdu, mimi nikutakie kila la kheri katika safari yako. Mwenyezi Mungu akuwafikishe katika khidma hii ya umma wa Kiislam. Wallahu waliyu tawfiq wa wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.